Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu na tunamtakia rehma na amani zimwendee kiongozi wa umma huu ambaye sio mwingine ila ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mimi kwa majina wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Steven,
Steven, Muislamu Mkristo.
Mkristo.
Asante sana. Umesema uko na swali ya kuwauliza Waislamu?
Leo sina swali.
Una swali, asante sana. Mimi na maswali kama mawili matatu hivi ningependa kujua kutoka kwako wewe Mkristo. Je, nyinyi Wakristo mnamjua Muhammad ni nani?
Hapana, hatumjui.
Yaani hujui Muhammad ni nani? Haya, sikiza, leo tunakufunza umjue Muhammad ni nani. 33:40 Qur'ani. Tumfunze ajue Muhammad ni nani. Yaani yuko duniani na ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hajui Muhammad ni nani. 33:40 Qur'ani.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mungu na mwisho wa mitume,
Asante. So tunaambiwa Muhammad si baba yoyote katika wanaume wenu, bali yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu na mwisho wa nani? Wa mitume. Umeelewa? So Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tena sikia habari zake, endelea na aya.
na Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa kila kitu.
Teremka asikie ndio apate habari za Muhammad vizuri.
Enyi mlioamini, mkumbukeni Mwenyezi Mungu kwa wingi.
45, enda 45.
45 kabisa. Ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
Sasa anaambiwa huyu Muhammad mtume wa Mwenyezi Mungu, ewe mjumbe wa Mwenyezi Mungu,
kwa yakini sisi tumekutuma,
kwa yakini tumekutuma
tumekuleta uwe shahidi na mtoaji wa habari nzuri na muonyaji,
uwe shahidi, tena uwe mtoaji wa habari nzuri, tena uwe muonyaji.
na uwe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu
Tena Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameletwa awe muhitaji wa watu kwa Mwenyezi Mungu, tena kwa idhini ya Mwenyezi Mungu.
kwa idhini yake, na uwe taa itoao nuru,
Tena anaambiwa awe taa ambayo inaotoa nuru. Huyu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio taa ambayo inaotoa nuru. Malizia.
na wape habari njema Waislamu ya kwamba wana fadhila kubwa itokayo kwa Mwenyezi Mungu.
Sikiza, Muhammad alipokuja tena ana ujumbe kwa Waislamu, anawaambia wana fadhila kubwa sana itokayo kwa Mwenyezi Mungu. 758 Qur'an. Yaani wewe uko duniani na hujamjua Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza habari
758.
hii Qur'an.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Wa rehema mwenye kurehemu. Naam.
Sema ewe Nabii Muhammad sallallahu,
Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, enyi watu,
enyi watu, hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote.
hakika mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu nyinyi nyote. Yaani hajaachwa nyuma yoyote. So wewe saa hii unaposimama hapa, mtume wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Elewa? Na sasa ukijua mtume wako ni Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna kitu anatueleza 302 Qur'an.
302 Al-Karim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Asante.
Enyi mlioamini, mcheni Mwenyezi Mungu kama ipasavyo kumcha, wala msife isipokuwa mmeshakwisha kuwa Waislamu kamili.
Enyi mlioamini, wala unaambiwa usikufe isipokuwa umekuwa Muislamu kamili.
Kamili.
Asante sana, tunakukaribisha katika Uislamu. Uko tayari kuwa Muislamu?
Kwa saa hii siko ready.
Hauko tayari? Na kuwa Muislamu ni free. Hakuna membership card wala nini unayolipishwa, ni free kuwa Muislamu. So kama hauko tayari, it's okay. Umepata swali sasa?
Ya kuuliza ama
Ya kuuliza
bado?
bado hujapata, lakini usajua Muhammad ndio mtume wako, Uislamu ndio dini yako, usajua hiyo. Asante sana. So karibu sana katika Uislamu, ndio dini yako, ndio dini ya kila mwanadamu. Sawa eh?
Sawa.
Ya, karibu sana katika Uislamu. Utakuja, usiwe na wasiwasi. Naam, mimi wananiita Salim, wewe?
Mimi naitwa Samuel
Samueli, asante sana. Muislamu Mkristo.
Kristo.
Hebu wekelea hoja tuisikie.
Niko na hoja moja
Lete hiyo moja kwanza.
kuhusu hii kanzu ya ukielekea kanisani. Naona kuna kanzu ya red, mara white, hata wengine wavalia black. Sasa nashindwa kuelewa kanzu rasmi yenye unafaa uvae ukienda kanisani ni ipi?
Kanisani, sisi hatuendi kanisani, watu wanavaa kanzu wakienda msikitini. Zote zinakubalika, ila sunna ni kanzu ya white.
Ndio sunna zaidi. Sawa, lakini zote za kubalika. Zote za kubalika, hakuna mahali imeharamishwa. Zinakubalika kuvaa kanzu, ndio unaona iko nini, lakini haina ati hii iko na maana hii iko na maana hii, hapana. Lakini nyeupe ni sunna.
Na mbona ukiangalia kwa uchawi kwa wingi wanatumiangi hizo za black?
Wachawi wanatumia kanzu za black. Sina habari kwa sababu sisi mambo ya uchawi tumekatazwa. Sasa sijawaona hao wachawi. Sijajua kama wanatumia za black, sijui nani aliwaambia watumie. Sina habari. Sisi tumekatazwa mambo ya uchawi na nini. Ukifanya uchawi unakuwa katika mshirikina, unamshirikisha Mwenyezi Mungu, na ni makosa kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Wachawi wamelaaniwa mpaka watubu. Naona wakitubu, wakisilimu, basi wanakuwa Waislamu, wanaachana na ule uchawi wao. Wanakubaliwa, wanasamehewa madhambi yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu huwa hakuna mtu amemwekea limitation ati yeye hata msamehe. Wakitubu, Mungu asachukua ahadi, wakitubu tauba iliyo sawasawa, Mungu anawasamehe. Maanake walikuwa katika giza, walikuwa katika ujahilia. So kama walifanya makosa ya uchawi alafu wakaacha wakaingia katika nini, ndio hivyo tena. Ukienda kwa mchawi, wewe kama ni Muislamu, siku 40 hauna swala na lazima usali. Siku 40 hauna swala, hauna kabisa, na lazima uswali. Unaona eh? So tumekatazwa mambo kama hayo, manake uchawi nini, hizo zote Mungu amekataza. Qur'ani 5:90. Manake uchawi ni black magic. Unaona eh? Anakufanyia vitu vingine, na wengine wachawi wanatumia labda majini ndio wanatumia ndio waweze kunini. Sikiza habari.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Enyi mlioamini, bila shaka ulevi na kamari na kuabudiwa au kuombwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu na kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli na kwa vinginevyo, yote haya ni uchafu, ni katika kazi ya shetani.
Enyi mlioamini, ulevi na kamali
Basi jiepusheni navyo ili mpate kufaulu au kutengenekewa.
Unasikia? So naambiwa mambo ya kutazamia kwa mishale ya kupigia ramli. Ramli ndio hiyo. Unaambiwa atilete tunasoma sijui nyota yako, lete sijui tukukadirie maisha yako, hakuna. Anayepeana maisha ni Mwenyezi Mungu peke yake. So wewe unafaa kumtegemea Mwenyezi Mungu peke yake. Hakuna mwingine unayefaa kumtegemea isipokuwa Mwenyezi Mungu. So kama wanavaa ya white ama wanavaa gani, hiyo ni yao. Wamejiwekea wao wenyewe.
Okay, hapo nimekuelewa.
Naam.
Sasa
Ongeza kasauti nikusikie vizuri.
swali lingine,
Naam.
ukitembea unapata, ndio mimi ni Mkristo, ila makanisa zingine zimejaza mabendera, ni iko allowed kuweka bendera kwa kanisa ama iko allowed?
Sijajua manake sasa bendera kuweka kwa kanisa mi sina habari. Najua labda ni biashara ya mtu. Sasa akiweka chenye anataka because ni business yake, huwezi kumchallenge. Misikiti ndio tunaambiwa misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Sasa kanisa mi naona kila mtu anafungua yake, akienda kwa registrar anaandika yeye na mke wake. Na ndio unaona ile kanisa wewe ukienda unaweza fukuzwa, lakini kwa msikiti huwezi fukuzwa. Unaona? Na msikiti, desturi ya msikiti haifungwi. Unaweza kuja saa 7, unaweza kuja saa 8, unaweza kuja saa 9, unapata imefunguliwa, unaingia, unasali, unaondoka. Lakini kanisa inapigwa kifuli, mwenyewe kanisa anaenda na kifunguo yake, na ndio unaona anaweka picha yake na ya bibi yake. So hiyo biashara ya mtu, labda akitaka kuweka bendera ataweka, akitaka kuweka nini ataweka, ndio hiyo. Unaona? Sio kama msikiti. Msikiti ina sheria, kwa sababu huwezi kufanya unavyotaka katika msikiti, kwa sababu misikiti yote ni nyumba ya Mwenyezi Mungu, sio nyumba ya mtu. Hiyo ndio tofauti.
Sasa hizo kuweka bendera zika
Hakuna mahali nimeona katika maandiko, hakuna. Labda singekuwa imeandikwa, sijaona mahali popote ati uweke sijui kanisa bendera ama uweke msalaba. Hata msalaba hakuna mahali inasema uweke. Ni fikra tu za watu wakikaa chini wakatengeneza wakaweka wao wenyewe.
Hiyo ndio maswali yenye nilikuwa nayo.
Asante sana. Na wewe unasemaje uwe Muislamu? Manake sasa maswali yakiisha hivyo ndio unakuwa Muislamu. Nini kinachokuzuia ndio uwe Muislamu?
Nilizaliwa kwa dini ya Ukristo, ndio maana kilinizuia kuwa Muislamu.
Wewe umezaliwa katika dini ya Ukristo. 270 Qur'an. Hakuna tatizo. Hata mimi nilikuwa nimezaliwa katika dini ya Ukristo.
Hiyo iwezi kukuzuia because unapoona haki wewe unafuata ile haki uliyoona. Mwenyezi Mungu akikufungua ndio hivyo. Kiza habari.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Na wanapoambiwa fuateni aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, husema bali tutafuata yale tuliyokutana baba nao baba zetu.
Ehe. Eh. Eh. Sasa wewe tunakuambia ufuate yale Mwenyezi Mungu ameteremsha. Wewe unasema utafuata yale ulipata nao baba zenu because umezaliwa katika Ukristo, unasema mimi nitabaki pale pale. Sikiza vizuri Mungu anakuambiaje?
Je, na hata kama baba zao walikuwa hawafahamu chochote wala hawakuongoka, watafuata tu.
Je? Eh. Eh. Sasa swali Mungu anakuuliza, kama babako yeye mwenyewe hakuwa anajua, utaendelea kufuata tu? Na we Mungu amekupa akili, unajua hii ni mbaya, hii ni nzuri.
So utafuata ile mazuri
Utafuata ile Mungu ameteremsha, na ile Mungu ameteremsha anatuambiaje? 238 Qur'an.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba.
Uislamu. Asante.
Kuweni na nyinyi Waislamu.
So Mungu anatuambia Uislamu ni pambo la Mwenyezi Mungu alilotupamba yeye Mwenyezi Mungu. Anatuambia tukue na sisi Waislamu, na mimi nikawa Muislamu. Sasa aliyebaki ni nani? Ni wewe. Sasa nafasi ni yako ya kujitolea uwe Muislamu, wala hulazimishi na yeyote.
ambayo wacha nibaki tu kwa Kristo. Nimesalia kwa Kristo.
Unabaki tu huko huko. Asante sana. Sisi hatuwezi kukulazimisha maadamu usajua haki ndio hivyo. Wewe unaelekea kanisa gani katika Ukristo? Maanake makanisa mengi tu, kuna Finger of God, kuna Helicopter of Christ, kuna Airport of Christ. Wewe yako ni gani unaelekea?
Jet Fighter
Jet Fighter pia naambiwa iko. Wewe unaelekea gani?
Miracle. Miracle.
Miracle. Hiyo Miracle ndio pia Bwana Yesu alikuwa akienda?
Alikuwa akienda, siwezi kakataa kwa sababu tukienda kanisa,
Ndio nauliza, yeye alikuwa akienda Miracle ama alikuwa akienda kuna nuru gizani ama alikuwa anaenda gani?
kanisa yenye Bwana Yesu alikuwa anaenda, siwezi nikasema kwa maana
Huwezi ukasema. Mbona ukose kusema? 4:14 kitabu cha Luka, tumpe maziwa kidogo. Tusimpe chakula ngumu naona. Huyu ni mtu wa maziwa. 4:14.
4:14 Luka kwenye kuandika inasema,
Ehe. Asante.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando, naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao akitukuzwa na watu wote.
Asante. Ehe. Ehe. Eh. Ehe. So Yesu tunaambiwa alikuwa anafundisha katika masinagogi ya
yao
Malizia 16.
Na akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Eh? Eh. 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 Asante. So ilipofika siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kwa sababu ndio ilikuwa desturi ya.
desturi yake
So desturi yake ni kwenda sinagogi. Sinagogi nini?
si kwenye madhabahu.
Haya, angalia hapa nyuma.
Sinagogi, msikiti wa Yahudi.
Eh. Allah. Kumbe desturi ya Yesu ni kwenda msikiti?
Wayahudi.
Si ndio? Hakuwa Mkikuyu. So tabia yake ni kwenda msikiti.
Msikitini.
So ukiona Mluya yuko hapa Kenya, tabia yake anaenda msikitini, huyu Mluya atakuwa dini gani?
Kiislamu.
So naye Yesu tabia yake kwenda msikitini, atakuwa dini gani?
Islamu.
Na wewe unafanyaje pande hiyo? Ama kuna sehemu uko na kuchukua kasadaka?
Hapana.
So karibu sana katika Uislamu. Haki huwezi ilinganisha na batili. Haki iko wazi na batili iko wazi. Sawa eh? So karibu katika Uislamu. Sawa eh? Haya. Naitwa Salim, wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa Ndege Victor.
Ndege Victor. Muislamu Mkristo?
Ah, Mkristo.
Wekelea hoja tusikie.
Hoja yako hata nimesikia tu saa hii mkidhalilisha Yesu. Mnasema eti desturi yake ni kwenda msikiti. Aje?
Ni Biblia ndio imesema, sio sisi.
Mimi sijasikia hiyo.
Sasa hujaisikia kwa sababu huendi kanisani, labda ufunzwi huko.
Sijaisikia hivyo.
Ulisikia anaendanga wapi? Alikuwa akienda wapi?
Yesu, unajua hizo time ni tembo ilikuwa inajulikana. Sasa yeye alienda tembo na sinagogi tunajua ni place watu wanasimama kuhubiri neno la Mungu.
So Biblia ndio inakosea kutuambia sinagogi ni msikiti, manake hii ni Biblia imeandika, sio mimi. Hiyo hata sio mimi nimeandika.
Sasa si ndio? Unajua sasa si unaona maelezo. Si ndio?
Kwa sababu sinagogi ni neno la huko kwao, lazima uelezewe.
Sasa sinagogi ni kama it's a language.
It's a different name.
Ya huko kwao.
It's a different name. Like inasema kama platform ya kitu fulani.
Kabisa.
Yaani ni jina tu imebadilika, lakini sasa kama huko mbele altar. Altar ni kama sinagogi.
Sasa wewe ulitoa wapi? Lazima uwe na evidence. Ukisema altar ni sinagogi lazima uwe na evidence. Iko imeandikwa wapi?
Sinagogi basi. Kama pulpit.
Sasa bimana kabisa, bimana wale waliandika hii Biblia ni watu waliokosea, eh?
Pulpit. Ni different name. Lakini sasa hapa
Oh, walikosea wenye waliandika Biblia, eh?
hawajakosea.
Oh, sasa walioandika Biblia, tusiende kwa wengine. Walioandika Biblia ndio wametudirect wakatuambia hiyo sinagogi ni nini?
Ya, sasa sinagogi ni msikiti.
So walioandika Biblia ni watu ambao akili zao ziko timamu ama sio timamu?
Timamu
Asante. So walio na akili timamu wametuambia sinagogi ni msikiti.
si msikiti.
So tukiona mtu mwingine ambaye hana akili timamu ndio atatuambia sinagogi sio nini?
Sio msikiti.
So karibu sana.
Sasa mimi nimejaribu kwenda hapo juu wewe unajaribu kunipeleka huko.
Ubarikiwe sana. Manake tunafuata kitabu, hatuendi nje ya kitabu. Kwa sababu hatuwezi enda outside kitabu, kwa sababu kitabu ndio inafaa kukuongoza, sio wewe kuongoza kitabu.
Sasa ule But yule Yesu tuna worship, si eti yeah.
Oh, nyiwe una worship Yesu. Makosa hiyo.
Kwa nini?
Kwa hii
Kwani Jesus
15:7 baba, kitabu cha Mathayo. Huyu ana worship Yesu. Makosa hiyo.
Azam.
Anayefaa kuworshipiwa ni Mungu, sio Yesu. Sikiza habari 15:7.
sasa
15:7 kwanza.
unajua nyinyi
15:7 Mathayo Mtakatifu inasema, enyi wanafiki, ni vyema alivyotabiri Isaya kwa habari zenu akisema, watu hawa huniheshimu kwa midomo, ila mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
Enyi wanafiki. So Yesu anasema ukiona mtu anayemwabudu anamwabudu bure kwa sababu anafundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu.
ya wanadamu.
So ukiona mtu anaambia watu waabudu Yesu, hayo ni mafundisho ya wanadamu
Of course ni ya wanadamu, lakini sasa
ambao ni bure, kwa sababu mafundisho ya Yesu anafundishaje? 4:10 Mathayo. Mafundisho Yesu mwenyewe anafundisha tuabudu nani? 4:10 Mathayo.
4:10 inasema, ndipo Yesu alipomwambia,
Sasa mafundisho ya Yesu ni gani? Na ya wanadamu ndio wanasema watu waabudu Yesu, lakini Yesu anasema nani anafaa kuabudiwa?
nenda zako Shetani, kwa maana imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwabudu yeye peke yake.
Ala, kumbe mafundisho ya Yesu anatuambia tumwabudu nani?
Mungu sio yeye.
Sio nani?
But sasa mimi nataka nikueleze, unajua msikiti na Ukristo hiyo ni timu mbili za ubabe, na hizo timu mbili ziko na mafans.
Asante, so ubarikiwe.
Sasa mimi nataka nikueleze, nikuambie, hata kama unataka win fans, huwezi win wa mafans wengine wenye wanajua timu yao.
Kwanza katika msikiti
Sasa kama Jesus alikuja, unajua ni binadamu, tunaelewa hapo, mnajaribu kusema tuna worship a being. Atu worship that being because alikuja kwa muda mchache na akakufa, akaenda mbinguni. Sasa hayuko tena kama Yesu, ako spirit way. Sasa ukijaribu kusoma Biblia kwa undani, hii Biblia inasema hapa alikuwa anasimama sinagogi, alikuwa anahubiri neno la Mungu. Sasa wewe Mungu angehubiri aje neno lake na kama hajakuwa mtu kama sisi? Ingekuwa aje? Unajua watu wetu walikuwa Sasa unajua God alijifanya kuwa mtu ndio at least akuje.
sijakufahamu vizuri, msimamo wako ni gani haswa? Oh, goja kwanza. So Mungu alijifanya akawa mtu.
Si ndio? Sasa kama kitabu ya Warumi nasema aje?
Goja, ndio nataka tuende Warumi ngapi ngapi?
Kitabu ya Warumi, hata unajua Bible yenyewe inajisave yenyewe.
Ngapi ngapi Warumi? Ngapi ngapi Warumi?
Unaona?
Hakuna shida. Ngapi ngapi?
Romans 1 chapter 2.
Romans 1 chapter 2, Warumi 1:2.
Sasa na tuseme Kiingereza.
Kwanza
Unajua Kiswahili ni maneno wanapotosha. Wanatooza maneno mengine.
so Biblia ya Kiswahili ni ya kupotoza Wakristo.
Si kupotosha, lakini maneno yao ya Kiswahili za zingine hayana ya Kizungu. Unajua Kizungu iko na square.
So ndio uwekee Wakristo wa duniani wajue, wanaosoma Biblia ya Kiswahili inawapotoza, lazima wasome ya Kizungu kwa sababu mzungu ndiye anayemjua Mungu, sio Mswahili.
But sasa tukisema ile maneno ya ukweli, kitabu ya Kizungu inasemanga ukweli.
Oh, so kitabu ya Kizungu inasema, Biblia ya Kizungu inasema ukweli, lakini ya Kiswahili inasema uongo kwa sababu Waswahili hawajui Mungu.
Si hivyo, lakini sasa yale maneno, kuna baadhi ya maneno walipochokora ile lugha, kuna matamshi walitoa wakaweka kama hizi misikiti ndio tupende.
Oh, asante. Na wala sina tatizo, ndio nataka watu waelewe vizuri.
Hizo vitu hazikuwa.
So Wakristo waelewe, ukiona Mkristo anahubiri na Kiswahili anapotoza
Hapotoshi watu, ita depend na imani ya mtu na attitude yake na maelewano yake na huyo mtu.
Ala? Si umetuambia
Lakini sasa kama angalia hiyo, ngoja acha aseme kwanza hiyo nini Warumi nasema aje.
bibi, umetuambia 1:2.
Mtu Mungu alichukua mtu binadamu.
Hii ni brainwashing iliyo tuliyofanyiwa kuwa wazungu ndio watu ambao wametoka kwa family ya Mungu. That's why wewe unaona unaikataa Biblia ya Kiswahili kwa sababu unaona Mswahili hawezi kumfahamu Mungu.
Sasa si ndio namwambia Kiswahili.
Lazima mzungu afahamu Mungu ndio mzungu akuja akueleze. Yaani wewe mtu mweusi huwezi jua Mungu.
From that original document, hata from Greek, from other
Swali moja, kuna nabii aliyetumwa alikuwa mzungu.
Hatuna fahamu, lakini kila place kuna manabii. Unajua binadamu as long as kuna several nations, kuna several people living in this nation, kuna different cultures. Mungu alikuwa na manabii wao wa kila eneo. Sasa hata mimi mwenyewe niko na unabii wa huko kwetu, wewe mwenyewe uko na unabii wa huko.
So wewe ni nabii?
Mimi nasema kwa kivyangu, lakini sasa hata kama hao watu wote wako na manabii kwao.
Ndio hiyo kusema kwa kiki. Ngoja isiwe labda umeguzaguza kitu mahali, ndio nataka nikuelewe.
Sasa
Pia wewe ni nabii?
Mimi ni nabii eh?
Eh?
Mimi ni nabii kwa
Ati wewe ni nabii? Wewe 9:7 Hosea. Kumbe huyu ni nabii, ndio tunasumbuana. Hebu 9:7 Hosea tumweke nje. Manake muda anachukua sasa, naona 9:7 Hosea. Naona hayuko serious na mambo ya Mungu. Yaani huyu anakuja hapa anajiita nabii hapa Kenya.
Sasa nimekuambia
9:7 Hosea. Wacha tusikie andiko kama wewe ni nabii.
Inasema siku za kupatilizwa zimekuja,
Siku za kupatilizwa zimekuja.
ndio.
siku za kulipa zimefika. Israeli hatayajua hayo. Huyo nabii ni mpumbavu.
Huyo nabii kama huyu tunaambiwa ni nini?
Mpumbavu.
Sasa wewe ukiwa mpumbavu tulia sasa.
Sasa false prophet, prophet.
Tulia, tulia sasa. Kabisa tulia.
Me, am I false? Am I false?
Ndio imesema kabisa.
No, I'm not false.
Sasa fanya hivi.
Sasa kitu nataka
Ni saa kuelewa, ni saa kuelewa. Fanya hivi, enda utulie pale.
I'm not deceiving you. I'm not deceiving you. But sasa hiyo kitabu ya Roma inasema aje?
Sawa, sawa.
Msidhariri Yesu.
Hakuna shida.
Yesu ni mwanadamu, of course.
Haya, sawa, haya sawa.
You understand him.
Ni saa kuelewa.
But sasa Yesu ni Mungu, ni Mungu bana.
Haya, ni saa kuelewa.
Ni vile sisi tuko mbele ya tent, nyinyi mko nyuma ya tent.
Haya, haya. Ni sawa.
Sasa nyinyi Yesu yenu mnaona ni kama sisi.
Haya, ni saa kuelewa. Ni saa kuelewa.
But sasa Yesu
Wananiita Salim. Wananiita Salim. Wewe unakuitaje?
Robert.
Robert, mbona title umeondoa tena?
Si ni hiyo hiyo hiyo.
Si umesema wewe ni nani?
Pastor Robert.
Oh, Pastor Robert. Asante sana mchungaji. Haya, swali ya kwanza ungependa kuwauliza Waislamu?
Ni ile nauliza hapa, tumekuja wengi sana Waislamu,
Waislamu ni wachache, hata hawajafika 6. Wale Waislamu tuko, Wakristo ndio wengi.
lakini juzi tulikuwa kwa wiki mzima tukiwa Waislamu walikuwa mmoja tu huyu
Kwa sababu Muislamu mmoja ni equivalent wa Kristo 1000.
pale mahali tulikuwa.
Kabisa, Muislamu mmoja katika equivalent yake anawekewa Wakristo 1000. Ndio ukaona hatunge kuja tukamwachia shekhe wangu amalizane na hiyo kesi.
Unajua ni kwa nini nauliza hii swali?
Lete swali.
Kuna swali imeulizwa pale, tumeogopa, na nyinyi ndio mlikuwa mumeogopa pale ile wakati.
Ndio nataka uweke swali.
Sasa tuache hiyo. Katikati ya Mkristo na Muislamu tofauti ni gani?
Katikati ya Mkristo na Muislamu tofauti yao ni hii. Qur'ani 2:136 enda mpaka 137, asikie tofauti iko hapo. Yaani vitu vinawekwa wazi. Tulia hapa. Yaani wewe unataka tuje wengi wakati kijana mmoja anamaliza shughuli yote peke yake.
Mmesema sasa hakuna swali.
Ndio sasa unauliza tofauti sasa.
Hiyo kazi mtu mmoja alikuwa anatosha, si watu wengi.
Mtu mmoja anatosha bana. Ai.
Tunaona wao ndio waliongeza walimu.
Wao ndio wameongeza walimu wakati tumempatia kijana mmoja.
Yalishindwa, shindwa.
Nani? Huyu. Hoi. Sikiza habari.
2:136. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Asemeni nyinyi Waislamu, waambie Mayahudi na Manaswara, waambieni tumemwamini Mwenyezi Mungu na yale tuliyoteremshiwa na yale yaliyoteremshiwa kwa Ibrahimu na Ismaili na Isaka na Yakubu na kizazi chake Yakubu na waliopewa Musa na Isa na pia yale waliopewa manabii wengine kutoka kwa Mola wao.
Naam. Asante. Asante.
Hatutofautishi baina yoyote katika hao, wote tunawaamini na sisi tumenyenyekea kwake.
Hiyo ndio imani ya Waislamu, tofauti yao na Wakristo. Malizia 37.
Basi wakiamini hao Manaswara na Mayahudi
Basi wakiamini hao manaswara wa Kristo, wakiamini kama tunavyoamini sisi Waislamu.
kama mnavyoamini nyinyi Waislamu, Itakuwa kweli wameongoka.
So tofauti ya Waislamu na Wakristo ni kwamba Wakristo hawaamini manabii wote wala hawamwamini Mwenyezi Mungu. So wangeamini kama sisi tungekuwa katika njia moja, wangekuwa wameongoka kama sisi tumeongoka.
Basi kuna swali hapa. Mwenzangu Muislamu jana aliulizwa, alikuwa anakataa wale nabii. Kuna mmoja alikuwa anakataa huyu sio nabii kama Paulo. Nilikuwa pale. Kwani hakuamini na hao wote ni nabii? Kwa nini alikuwa anakataa huyo?
Paulo hajakuwa nabii na Paulo hakuna katika silsila ya manabii, Paulo hayuko, kwa sababu Paulo ni jamaa Mrumi, sio nabii. Amezaliwa hapa Rumi akaanza kruseda. Hakuna mahali andiko yote inayosema Paulo ni nabii wa Mwenyezi Mungu, hakuna. Paulo alikuwa na mission zake, amezaliwa hapa akaanza mission zake Paulo, na alikuwa ni Mrumi. Katika manabii aliyotumwa Mwenyezi Mungu hatujampata katika silsila ya manabii Mrumi. Na pili, ili ujue nabii lazima pia wazazi wake uwajue ametoka wapi. Paulo hata wazazi wake hawajawekwa wazi ni kina nani. Ukienda kwa Yeremia unamjua ni mtoto wa nani, ukienda kwa huyu unajua ni mtoto wa nani, lakini ukiingia tu kwa Paulo mambo yako kimya.
Basi
Na Paulo ana mambo mengi sana ambayo ukiaguza tu yanakuwa ni kama kidonda. Kwa sababu kwa mfano yeye anasemaje 1:20 kitabu cha Timotheo wa kwanza. Mambo ya Paulo mazito shehe bana.
ni mwanzo ndiye alikuwa mbaya,
Kweli.
Hakuna mahali alisema amebadilika. Sikiza habari 1:20 Timotheo.
Hilo jambo la Wakristo nimegusa, la Paulo nimegusa wengi. Inasema katika hao wamo Himenayo na Iskanda, ambao nimempa shetani watu hao ili wafundishwe wasimtukane Mungu.
Paulo anasema alipokuwa anaona mtu amekuwa mjeuri, anampatiana kwa shetani ili shetani amsaidie kufundisha huyu mtu ili huyu mtu asimtukane Mungu. Swali letu linakuja, itakuwaje mtume wa Mungu badala afundishe watu yeye anawapatiana kwa shetani? Hatujaiona mtume anafanya tabia kama hiyo. Anachukua watu anawapeleka kwa shetani badala yeye awafunze. Manabii walikuwa ni walimu, wanafunza watu, sio kuwapatiana kwa shetani.
lakini kama alikuwa mwanzo alikuwa mbaya hata
Hii sio ya mwanzo, hii ni wakati ameanza mission zake. Anasema hakuna mahali anasema huyu hao wamekataa kusikia neno na wapatiana kwa shetani. Tena anasema mahubiri yake alikuwa akizuiwa na shetani ndio asije. Anasema alikuwa na kizuizi, shetani anamzuia, akitaka kuja kwa watu kuhubiri anazuiwa na shetani. Huwezi zuiwe na mtu asiyekuwa. Wakolosai 1:18.
Wathesalonike.
Wathesalonike 1:18.
Inasema 1:18. Na kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Sikiza, Paulo anasema kwa hiyo tulitaka kuja kwenu.
Naam, mimi Paulo mara ya kwanza
Mimi Paulo. Sikiza, hapa ni wakati anaitwa Paulo sio Sauli. Alikuwa anataka kuja kwa watu kuwahubiria mara ya kwanza na mara ya pili,
na mara ya pili, na shetani akatuzuia.
lakini shetani aliwaambia msiende. Sasa utazuiaje na shetani wakati wewe nabii wa Mungu unafaa kufanya kinyume na Ibilisi? Yeye anasema nilipokuwa nataka kufanya kazi shetani kanizuia. Atamzuiaje kama hana mamlaka juu yake? So mambo ya Paulo mazito. Tena Paulo alikuwa ni Mrumi. Tena Yesu anatuambia tena alikuwa ni Farisayo, mwana wa Farisayo. Ukienda sehemu nyingine, na Yesu anasema haki yenu isipozidi haki ya waandishi na Mafarisayo hamtaingia katika kama ufalme wa Mungu. So mambo ya Paulo ni mazito mno, na ndio mwanzilishi wa Christianity Paulo, dunia nzima ndio mwanzilishi, ndio wakaweka makao makuu. Wakati walienda wakafanya kruseda, wakateremka huko, wakawa wanajaribu, wakajaribu kuingia, wakazuiwa katika Israeli na nini, wakarudi wakaenda wakaweka St. Peter Square, ikawa ndio kanisa kubwa sana wameiweka, Paulo akiwa mwanzilishi. So Paulo ndio kidume katika kwanza. So katika manabii, silsila ya manabii tunamuondoa kwa sababu hakuwa katika manabii. Hata kuna nabii mwingine ambao ni SDA wanasema nabii ambaye wanamuita Ellen G. White, mwanamke ambaye amezaliwa hapa Amerika, Michigan.
Michigan.
Wanatokea.
Huyo sisi hatuwezi kubali ni nabii. Hao ni wale manabii watakuja wa uongo, kwa sababu nabii ana qualification zake.
Na huyu nabii Muhammad alikuwa amewekwa ndani ya Mungu eti yeye ni nabii. Kuna mahali sinasikia ni nabii Muhammad.
Nabii kabisa.
Aliingiaje?
Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kupata utume wake ameupata namna hivi 96 Qur'ani 96:1, piga maelezo yake asikie vizuri.
Suratul Alaq.
Kidume cha Mwenyezi Mungu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sikiza habari zake.
Kwa jina la kwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Naam.
Soma kwa jina lako la Mola wako aliyeumba.
Piga fanusi yake baba.
Tumetangulia kusema katika Suratu Adh-Dhuha maelezo ya aya ya 8.
Aha. Aha.
Bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam kabla ya kupewa utume alikuwa na huzuni na wasiwasi mwingi kwa kuwaona jamaa zake katika upotevu, naye hajui kwa namna ya kuwaongoa.
Aha. Aha. Asante. Aha.
Mwisho akahamia majabalini karibu ya Maka, akawa na abudu kufikiri
Asante. Akawa anaabudu na kufikiri.
na kwamba Mwenyezi Mungu amuonyeshe njia ya uongofu.
Asante.
Basi siku moja alipokuwa katika pango la Jabal al-Hirai karibu ya Maka katika kuabudu, mara alimtokea malaika akamwambia, ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi ni Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwa viumbe.
Aha. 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 Unasikia, ameingia hapo, ameletewa utume na malaika Jibril. Nyinyi mnamuita Gabrieli. Ndiye akaja akamwambia, mimi ni malaika Jibril na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mungu akaanza kumletea kitu inaitwa ufunuo. Tena amepata utume wapi huyu bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Watini wa Zaitun, Suratu Tin, anza moja ndio asikie.
Oh, Mwenyezi Mungu tukufu anasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, na hapa kwa tini na zaituni, chini ya miti hii amepata utume Nabii Ibrahimu na Nabii Nuhu, na kwa mlima Sinai amepata kitabu hapo Nabii Musa, na kwa mji huu wenye amani, yaani Maka, alipopelekewa utume Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Aha. Asante. Asante. Aha. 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 Tena Muhammad amepata utume katika mji wa Makka, ndio akatelemshiwa wahi pale, kisha akahama akaenda Madina, akawa bado wahi unamtelemkia Madina, kisha alipofarikia Madina akazikwa pale Madina. Lakini kutumwa kwake tofauti sana, katumwa kwa ajili yako na mimi, watu wote weusi weupe nini. Sikiza 21:107, wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin.
Na kwa nini aliongea hiyo lugha na ongea lugha ya hii lugha yetu Kiswahili? Vile nimesikia mwenzangu hapa akisema lugha ya Kiswahili sio lugha ya Kisungu.
Oh.
Sasa na lugha hizi Kiarabu peke yake, naongea ile lugha ambaye tusikie wale wa kule na kule, ndio sasa tuelewe, kwa sababu hii sijui ni nini ambaye mumeongea hapo, ama mnaitana mwingine, ama mnaitana machini, ama mnaitana kitu fulani.
Kwa nini akaongea Kiarabu?
Sasa sielewi.
Asa ati tunaita majini. Sikiza haya alafu nikwambie ni kwa nini.
Sielewi. Sasa ndio nataka sasa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, nasi hatukukutuma, yani hatukukuleta ila uwe rahma kwa ulimwengu wote.
Aha. Aha. Yaani Mwenyezi Mungu amemtuma Muhammad ili awe rehma kwa walimwengu wote. Kaongea lugha ya Kiarabu ni kwa sababu Qur'ani imeteremka na lugha ya Kiarabu na yeye Mwarabu. 42:7 baba, kama sijakosea.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, kwa namna hivi tumekufunulia Qur'ani kwa Kiarabu.
Yaani Mungu anasema tumeileta hii Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu, haikuletwa kwa Kizungu wala Kiswahili. Imeletwa kwa Kiarabu.
Kwa hivyo tufuate mambo ya Kiarabu na sisi tukiwa Waafrika, kwa sababu hapa kila mtu hapa naona ni Mwafrika. Tunastahili sasa tuongee ile lugha ambayo iandikwe lugha ya Kiswahili ama hapa.
Na ndio hii tukakuandikia na ikaandikwa na lugha ya Kiswahili, ndio hii tunakusomea Kiswahili.
Sinasikia mkiwa pale hivi unapiga pande hiyo alafu unarudi.
Sasa hiyo nakusomea ile original alafu nakupatia Kiswahili tukakuwekea kwa sababu tulijua wewe utaleta hiyo swali. Tukakuwekea Kiswahili ndio hii. Usije ukateta.
Hapo sasa nimesikia. Sasa
Na hata ya Kisii tunaleta. Hata ya Kisii tuna tafsiri, tunaleta.
kuna swali hapa tena. Kuna swali hapa tena. Nimesikia pale ile aya ya kwanza ile tumesoma ndio nikaingia hapa hivi. Mmesema Muislamu wakati huyo Muhammad alitokea kulikuwa nini Wayahudi na yani Waislamu. Sasa nataka kujua huyu hawa nini wale yani hawa Wayahudi walikuwa ni wagani na huyu yani wa dini ya Kiislamu ni wagani?
Kwa sababu Yani kuna vile ulikuwa unasema, yani mlikuwa mnasoma hapa ukasema dini ya Kiislamu ni dini inaonekana kuliko kwa wale walikuwa Wayahudi.
Sijakuelewa vizuri. Rudia vizuri nikupate.
Sasa nilikuwa nashindwa hao Wayahudi ni Wakristo ama eh?
Wayahudi ni watu, ni Waislamu. Walikuwa Waislamu, wengi wao walikuwa Waislamu, lakini kuna wale pia walikuwa wamekufuru.
Oh.
Manake ni watu. Saa hii Wakisii kuna Waislamu na kuna Wakisii wa Kristo.
Eti tani.
Ati udhani hata walimu wako Wakisii, hakuna lugha hii dunia
Yeah. Huyo alipotea.
hakuna hii dunia Wakisii wamejaa Waislamu na kuna Wakristo, manake ni hiari ya mtu, na kuna Wakisii wa Jumapili na kuna Wakisii wa Jumamosi.
Niko
Unapata vizuri?
na
So hii ni lugha ya watu, lugha ya watu. Kuna watu wako dini hii, kuna wengine hii. Ukienda kwa Wakamba kuna Wakamba Waislamu, kuna Wakamba wa Kristo. Ukienda kwa Wajaluo kuna Wajaluo Waislamu, kuna Wajaluo wa Kristo na kuna Wajaluo hawana dini. So kila kabila kuna watu ambao wako mlengo hii, wengine huku, kwa sababu dini ni nafsi yako. Ukiona mwongozo unaongoka, ukikataa ni hiari yako, kwa sababu Mungu pia ameumba moto na ameumba pepo. So kuna wale ambao wataenda motoni, kuna wale wataenda peponi.
basi kuna swali ya mwisho.
Lete hiyo ya mwisho.
Dini ya Kiislamu ilianza aje? Huwa naona inapumzika siku ya Friday na kuna zingine zinapumzika Saturday, Sunday na kuelekea. Sasa nayo nataka kujua ni hapo mahali mnapumzikia hapo ni siku ya ukweli ama ni siku ingine?
Kwanza pole sana, sisi hatupumziki.
Ile Friday
So Friday hatupumziki, 62:9 Qur'ani, hatupumziki Friday. Aliyekwambia tunapumzika Friday, labda goja, aliyekwambia tunapumzika Friday labda awe kichwa yake kuna shida kidogo.
tunaonanga mnafaa kazi
Sisi hatupumziki Friday. Friday sikiza tunafanya nini? Alafu tunafanya nini?
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya swala siku ya Ijumaa,
Enyi mlioamini, kukiadhiniwa kwa ajili ya sala siku ya Ijumaa,
nendeni upesi kumtaja Mwenyezi Mungu na acheni biashara.
teremka.
Kufanya hivi ni bora kwenu, ikiwa mnajua hivi basi fanyeni.
Teremka.
Na itakapokwisha swala, tawanyikeni katika ardhi, mtafute fadhila za Mwenyezi Mungu.
Sikiza, sisi tunaambiwa kukiadhiniwa kwa ajili ya sala ya siku ya Ijumaa, acheni biashara. Maanake tulikuwa tukifanya biashara, kisha tukienda sasa kwa msikiti, ikimalizika sala tunarudi katika biashara zetu, tunatafuta riziki kwa Mwenyezi Mungu. So Ijumaa ukija kama ni Isili, utapata tu inafungwa wakati wa sala, duka zote zinafungwa, tunaenda tunasali, tukimaliza duka zinafunguliwa, tunawauzia. Tunafanya kazi sisi kila siku.
na
Wewe ukisikia ni kupumzika, labda mfuko yako imenona, wewe pumzika tu. Lakini sisi tunafanya kazi, tunataka kulisha watoto na hatutaki nini, tunataka tulishe watoto tuendelee na kufanya mambo mengine. So tunafanya kazi kila siku na kila siku tunafanya ibada. So kama nyinyi mnapumzika, nyinyi inaonekana mambo yenu yako sawa sana eh? Sisi tunafanya kazi kila siku.
kuna swali hapo.
Leta.
Mungu aliumba dunia kwa siku sita, yani siku sita, ya saba akapumzika. Kwani mnafanya aje kila siku kazi na siku moja aliweka ikiwa ipumzikwe? Sio umesema
Sisi Mungu wetu hapumziki kwa sababu Mungu wetu hachoki. So kama kuna huyo aliyepumzika, huyo sio wetu.
Mungu yule kuna mahali iliyosema
So ndio nakwambia kama kuna Mungu aliyepumzika, siwezi abudu Mungu anayechoka, kwa sababu mtu akipumzika asachoka.
siku ya saba
So mimi siwezi abudu Mungu anayepumzika. Na baba visusi
biashara ndio umesema na kazi
ndio nakwambia hivi, ndio nakupeleka polepole. Kama Mungu ambao wewe unamwamini alipumzika, mimi najua mimi binadamu ndio napumzika kwa sababu nimechoka, na Mungu tunaiabudu hachoki wala halali wala hasinzii. Sasa atapumzikaje? Mungu aliziumba mbingu na ardhi na machovu hayakumgusa. So Mungu hachoki. So wewe ukipata Mungu anayechoka, huyo mimi siwezi muabudu, kwa sababu mimi nitaenda kumwabudu wakati amepumzika.
hapo.
Sasa atanisikia kweli?
Kwa nini unajua hapo ndio sijui haya. Unajua mimi ni pastor lakini sijui haya ni gani.
Wewe ni pasta lakini haujajua haya, wala sijakuitisha, wala umeona nimekuitisha, sijakuitisha.
Pale the first creation, Pale Genesis ya kwanza kuna mahali alifanya kazi siku sita akaweka siku moja ya kupumzika. Naye umesema ni kila siku. Sasa hapo huyo Mungu ni Mungu ni huyo anaitwa Muhammad ama ni Mungu aliye mbinguni?
Sisi tunafanya kila siku. Asante. Muhammad si Mungu, 48:29 Qur'ani. Muhammad si Mungu, Muhammad ndio huyu.
48
29 Qur'an.
29 Al-Karim. Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Aha.
Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mtume wa Mwenyezi Mungu na aliye pamoja naye ni wenye dhabiti mbele ya makafiri.
Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Tulia, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Muhammad si Mungu. Mungu ndio huyu 17:110. Wewe Muhammad si Mungu, na ukiabudu Muhammad motoni.
Ndio hiyo nataka kuuliza, kwa nini huyu anawapatilisha siku ya saba msipumzike?
Kuna Mungu, sikiza. Utatuonyesha wewe si ni mchungaji? 17:110 Qur'an.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu.
Ehe.
Sema, muombeni Mwenyezi Mungu kwa jina la Allah.
Huyo ndio Mwenyezi Mungu anaombwa kwa jina la Allah. Mungu anaitwa Allah, Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sawa eh? Sisi tumeamrishwa katika amri yetu, tunafanya kazi kila siku, tunafanya ibada kila siku. Sasa wewe ndio pasta na umesema ni mchungaji. Sasa kivyako eh?
Kivyangu.
So wewe ni mchungaji kivyako?
Lakini sio wa lakini nimekuja kukaa pasta hapa.
Oh, sio wa hawa. Umeona hawa kidogo watoi sadaka hawa eh? Wewe ni pasta.
Lazima hata wewe sahizi hivi hii tunaunda ni pesa. Sasa naongea ukweli, hii ni pesa.
Goja kwanza. Kuna tofauti ya pesa hii unayotaja na sadaka. Usije mchungaji ukarukaruka hivyo, lakini hatuendi kwa sadaka saa hii, manake sitaki mfuko yako ikose kakitu.
Hii ni sadaka.
Au atasema ati hawatakupa tena, watoto watalala njaa, usiende huko. Sasa wewe kama pasta, ni siku gani katika Biblia watu wanafaa kupumzika vyenye nyinyi mnasema mnapumzika? Ni Jumamosi au Jumapili? Kwa sababu wewe ndio umesema pasta.
Ni ile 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 wanapumzika wa Kristo kama siku ya saba ni ya saba.
Gani? Ni gani? Ni Saturday ama ni Sunday? Ili watu pia wapate elimu kwa mchungaji.
Si umesema kwamba nyinyi hamupumziki na hapa.
Wachana na sisi, wachana na sisi. Sisi nimekuambia tupumziki. Wewe umetuambia ni mchungaji. Sasa ile Wakristo, kuna Wakristo wa Jumapili pia wako hapa.
Asikiria hapo.
Au ashikilie hapo Jumapili na wa Jumamosi ashikilie Jumamosi.
Sikiria pale.
Oh, so Mungu hakusema ni siku gani.
Amesema
Na kuna wengine wa Monday. Kuna wengine wanaenda Monday pia, na wa Monday washirikie hapo.
kuna siku ya kuanzia Monday mpaka Monday.
Nauliza hivi, kuna wengine wanasema hiyo siku ya saba ni Monday. Kuna wengine wanasema ni Saturday, kuna wengine wanasema ni Sunday. Na wote wanabeba Biblia kutembea na Yesu.
Ni juu sasa hapa hakuna mahali tumeona, wote tunatembea hatuoni mahali tunaelekea.
Oh, so
Waislamu na Wakristo kwa sababu umesema kila siku.
Waislamu achana nao. Waislamu tumeandikiwa kila siku. Sisi tumeandikiwa.
Yeah.
Na ndio unaona leo ni Sunday tunaenda msikitini. Ikifika saa 12 tunaenda msikitini na nusu.
Yeah.
Unaona Waislamu tunaenda kila siku. Wewe ni mchungaji. Alafu mchungaji ni mtu amemwagiliwa mafuta, si ndio?
Basi na mimi Mkristo kwa kanisa yangu na siku ile ingine.
Kwa kanisa yako umemwagiliwa mafuta. Asante. Ukiulizwa na watu ili uwafunze, Wakristo wanafaa waende Saturday ama Sunday?
Yeah. Waende siku ile amehesabu vizuri kama ni siku ya Saturday ama ni siku ya Sunday. Hapo tumemaliza hapo.
Tusaa kuelewa mchungaji, tusaa kuelewa.
Hapo tumemaliza.
So hata mimi nikihesabu yangu ifike Friday niende tu Friday.
Kuna hapo imeenda tu kwa sababu hamjasema siku ni gani, siku ya saba ni gani.
Oh.
Na sisi tukaenda ni hivyo.
Asante, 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 asante.
Hapo imeisha hapo.
Hapo ni saa kuelewa, wewe ni mchungaji.
Sasa kuna swali lingine.
Una ingine bado mchungaji?
Kuna swali hapo. Kuna swali moja.
Lete hiyo ya mwisho tusikie wengine nao maswali yao. Sadaka unajua anasema tutaharibu nini?
Sadaka hata hapa. Unaona vile tumeweka hivi vitia? Inaonekana sahizi huku Meka na inaonekana huku Arabu, ukifanya hivi 10 10 pop. Hiyo tuachane na hizo. Sasa tunaendelea kazi ya Mungu.
Ngoja kwanza, ukisikia mchungaji anasema tuachane na sadaka, anajua mnaweza, anasema iwekwe kando.
Hiyo tuweke kando. Kwa sababu hapa hivi tunaendelea hii inaendelea.
Goja, mimi sasa muelewa. So anasema hii tuweke kando. Hakuna, ni watu tu wanafurahia pale, wana nini mambo ya.
Lakini mimi nilikuwa na waulizia hivi
Alete hiyo swali lingine ya mwisho.
Ndio.
kwa sababu Wakristo tumeanza kurudi chini kwa kusaidiana Bible study hapa, kwa sababu nimeona mko mbele sana.
Asante.
Hata unajua neno lazima mimi niseme ukweli.
Ni kweli?
Tusika hapo hivi tukiongojea ufalme wa mbinguni. Hivi hivi hivi.
Asante. So tuendelee hivi hivi na wewe pia utakuja tuendelee.
Na mimi
Haya, so karibu sana mchungaji.
nikiwa
Lakini ni saa kuelewa mchungaji amesema. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuita nani?
Mimi naitwa Patrick,
Patrick. Mchungaji lakini
sio mchungaji. Kuna tofauti ya mchungaji na mhubiri.
mhubiri. Oh, wewe ni mhubiri, maanake nimekupata barabarani ukihubiri.
Mimi ni mhubiri. Kuna tofauti ya mchungaji na mhubiri.
Asante sana.
Mhubiri ni yule ambaye anaongozwa na mchungaji. Kwa hivyo mimi sio mchungaji.
Oh, asante sana. So wewe unaongozwa na kama huyo mchungaji alikuwa hapa.
Mchungaji ndiye ananiongoza.
Asante sana.
Kama vile kondoo awaongozao wanapoenda ku malishoni. Kwa hivyo mimi sio mchungaji, mimi ni mhubiri.
Lakini wewe sio kondoo.
Kuna tofauti kubwa ya mchungaji na mhubiri.
Na Mungu. Asante. Haya, swali gani ungependa kutuuliza? Waislamu ungependa kuwauliza swali gani?
Kwa saa hii sina swali lolote la kuuliza, maana jana tumekuwa pale kwa muda wa takriban wa wiki mbili na mambo yalikuwa pale. Mimi nimeweza kutosheka kupitia kwa mtumishi hapa.
Asante sana. Sema bismi lahi.
Bismi.
Karibia hapa ndio tunasilimu, kwa sababu wewe umesema umetosheka kwa mahubiri ya Sheikh, na Sheikh ndio tulimwacha hapa kwa kiwanja amalizane hapo, manake nilijua tu pale ni kazi ya kupitia, si tukaenda kwingine. Sasa Sheikh kapitia vizuri, wewe ukaridhika na mafundisho yake. Sasa kuwa Muislamu, wewe unahubiri Uislamu, achana sasa na ile ulikuwa unahubiri pale barabarani. Ndio upate mwangaza. Ukipata mwangaza unafuata ule mwangaza, na tunakutakia mema.
Amen.
Tunakutakia mema kwa sababu wewe ni ummati Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, usije ukapotea. Na ukifa kama humwamini Mtume Muhammadun sallallahu alaihi wasallam katika umma huu, unaenda motoni. Qur'ani 4:41. Sija akasema tunasema mambo yetu ya kichwa. Qur'ani 4:41. Asikie vitu, manake anasema karidhika. Na wewe Suleimani bana ulikanyanga shingo sana bana. Sikiza habari.
Wakaribia.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Basi itakuwaje tutakapoleta shahidi katika umma, kila umma,
Yaani Mwenyezi Mungu anasema itakuwaje tutakapowaleta mashahidi katika kila umma, kila generation inaletwa mashahidi.
na tukakuleta wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam uwe shahidi juu ya huu umma wako.
Yaani Muhammad sallallahu alaihi wasallam analetwa awe shahidi juu ya umma huu sisi tuko. Sikiza habari.
Siku hiyo wale waliokufuru na kumwasi mtume
Wale waliokufuru na wakamwasi mtume, maanake wakamkataa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam,
watatamani ardhi isawazishe juu yao,
watatamani hii ardhi ichukuliwe iwekelewe juu yao.
yaani lau kuwa wamefukiwa tu makaburini
Lau kama wangefufuliwa wabaki tu makaburini. Kwa nini?
bila ya kufufuliwa, wala hawataweza kumficha Mwenyezi Mungu hadithi yoyote
Wala hawataweza kumficha Mwenyezi Mungu hadithi yoyote, habari yoyote.
katika mambo waliyoyafanya.
Katika mambo walioyafanya, walimkataa mtume, ndio hivyo sasa wanaenda kuwekwa katika nar. Malizia.
Enyi mlioamini,
Sasa wanaikuja sasa kwa waumini sasa. Unanipata vizuri? So ukimkataa mtume utakuwa na hasara, kwa sababu mitume wanafuatwa, unafuata sheria ya mitume kwa sababu mitume wanatoa sheria kwa Mwenyezi Mungu. So wewe kuwa Muislamu, nafasi iko yako pale msikitini. Uko tayari au bado?
Bado kidogo.
Bado kidogo. Asante sana. Kuna swali ya ziada ungekuwa nayo? Maanake umesikiza mahubiri sana, labda kuna swali ulipata pale ungesema leo utainjika hapa.
Natumai sina swali lolote.
Una swali yote? Basi tunakukaribisha sana wewe mhubiri, manake tusaona usaa jua ukweli, so nafasi iko. Haya, kidume ndio huyu naye. Kidume kaingia mwenyewe. Geuka pande hii, wala usiwe na hasira hasira. Mimi wananiita Salim.
ni mapozi
Hasira, hasira.
Ni maposi mimi najua, mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Naita Julius.
Julius. Julius nayo jina kubwa. Kuna mtu alikuwa anaitwa Julius Kambarage Nyerere.
majina makubwa.
Majina hayo wewe. Swali gani ungependa kuwekelea kwa Islam tulisikie kwa leo?
Swali yangu ni kuhusu hii Sabato. Juu hii Sabato imeongelewa sana, na hii Sabato mpaka wa leo mimi haijaniweka sawa, yaani sijaelewa. Na kuelewa kwangu Sabato kulingana na maandiko yenyewe, Sabato imetajwa kwa Biblia na imesemekana Sabato ni Saturday.
Katika andiko gani kwa Biblia? Maanake hatujaipata sie.
Kuna ile kitu nataka kukuuliza juu sasa kulingana na maandiko kama imeandikwa ni Saturday, nataka kujua kama wewe uko na ufahamu wa hii siku anasema ni Jumapili.
Leta.
Jumapili hii Jumamosi inahesabika kivipi?
Ama kwa hiyo wakati walikuwa wanasema ni Jumapili. Sisi ni majina ya Jumapili. Hiyo Jumapili ilikuwa inahesabika kama ni siku gani? Juu hizi ni majina ilikuja ni Jumapili, Jumamosi, inahesabika kivipi? Ndio ikuje kusemekana ni siku ya Saturday, ama ikuje kusemekana ni siku ya Sunday, ama ikuje kusemekana ni siku ya Friday.
Labda turudi tu kwa Kiswahili kwa sababu sasa hiyo sio katika maandiko unauliza kuhesabu. Umeuliza Jumamosi, Jumapili. So mwalimu wa Kiswahili alinifunza mosi ni moja. Sijui wako wa Kiswahili alikufunza mosi ni ngapi? Akanifunza pili ni mbili, ndio ikaitwa Jumapili. Na hii ingine akanifunza Jumatatu ni tatu. Na ndio ukitoka tatu unaenda Jumanne. Unaona? Ukitoka Jumanne unaenda Jumatano. Tano ni tano, ibadiliki. Unaenda sasa Alhamisi, alafu unamalizia Ijumaa. Mwalimu wa Kiswahili kanifunza hivyo. Sasa sijui wako alikufunza mbili ndio moja ama alikufunzaje?
Kulingana na mimi najua mbili ni mbili.
Oh, sasa kama mbili ni mbili basi bali tufunza vizuri basi huku na kalo ndio hivyo haki ilivyo. Unajua sasa huwezi hesabu na hesabu nyingine. Labda tuende kasira basi uambie walimu wa Kiswahili ondoeni hii. Walitufunza Jumamosi, anatuambia mosi moja, mbili mbili, tatu tatu, nne nne, tano, basi ndio hivyo.
Ilikuwa nataka nifahamu juu kuna hizi nyakati za huko kitambo hizo. Inaweza kuwa pengine hao hiyo Jumapili walikuwa na hesabu kama ni tano.
Sasa hatujaandikiwa, tungeandikiwa ndio tungeona. So hizo ni fikra zetu. So haijaandikwa mahali. So ukisikia mtu anakukoroga na nini yake, muitishe evidence iko wapi iliandikwa hivyo ndio inahesabiwa. Maana mimi nimekupeleka kwa Kiswahili. Si ati imeandikwa hivyo, hapana. Kwa sababu hakuna mahali imeandikwa hivyo. Ndio hivyo.
Kwa hivyo unamaanisha Jumapili haiwezi semekana hiyo ni siku ya saba.
Hakuna mahali imesema Jumapili ni siku ya saba. Hakuna, ni watu tu walikaa chini nao wakajichagulia. Nimekuambia katika Biblia iko silent kuhusu masiku ya kufanya ibada. Na ndio ukaona hata wafuasi wengi hapa Kenya, hata serikali ya Kenya inapeana Jumapili nafasi. Haipeani Saturday. Saturday lazima uende kazi mpaka saa 7. Jumapili ndio unaambiwa kuna off. Hata serikali ya Kenya walikubaliana wanapeana Sunday kivyao namna walivyo nini.
Hiyo ni kukumbaliana.
Sasa ndio nikakwambia hata katika Biblia hakuna mahali imesema abuduni Mungu siku ya Jumamosi. Hakuna. Na ndio unaona mapasta wengi wanaweka Biblia hapo wanahubiri, na hata yule alikuwa hapa ndio amekwambia wewe ukiona hata wewe akili yako ikikwambia ni Monday, anasema weka Monday tu. Ndio mchungaji ametuambia hapa. Kwa sababu ni kitu haiko open kwa Biblia. Sisi Waislamu ndio tumewekewa kila kitu open. Tunaambiwa tuabudu kila siku mara tano. Iwe Ijumaa, iwe Monday, iwe Saturday, iwe lini, kila siku mara tano. Iwe kunanyesha, iwe kuna jua, kila siku mara tano. Ndio tumeambiwa sisi Waislamu, tumewekewa hiyo sheria. Lakini wengine hawako.
Ile kitu nilikuwa nataka kujua kwako wewe kulingana na wewe, hii Sabato inaingia Saturday kulingana na wale wanaabudu hiyo Sabato. Wewe inaingia hii siku ya saba, wewe unahesabu inaingia naje?
Si nimekueleza? Sasa wewe umerudi pale pale. Nimekueleza. Na ukisikia mtu akisema siku ya Jumamosi ni Sabato, ametoa kwa Qur'ani. Qur'ani peke yake ndio kitabu kimeelezea, na ilikuwa imepewa watu fulani, haikuamrishwa kwa watu wote. Ilikuwa ni mtihani kwa watu waliokuwa kando ya bahari, ndio wamepewa 763 Qur'an. Lakini kwa Biblia iko silent. Ndio unaona hata hapa tunaposimama hapa saa hii watu wengi hapa ni watu wa Jumapili. Sio watu wa Sabato. Wa Sabato utawapata ni wawili watatu.
Na hiyo
Manake Sabato imeletwa na mwanamke mmoja akiitwa Ellen G. White, ndio amekuja kufufua mambo ya Saturday. Unaona? Ndio akaja akileta hivi ikaitwa SDA. Sasa hii ikaja pia ikigawanyika, ikikuja hii na kuja hii, ndio hivyo.
Mwaka 1845 1845.
Unasikia habari. Sikiza habari sasa.
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Naulizeni habari za mji ambao ulikuwa kando ya bahari. Watu wa mji huo walipokuwa wakivunja sheria Jumamosi.
Sikiza, hao watu walikuwa kando ya bahari, walikuwa wanavunja sheria ya Jumamosi. Mungu alikuwa amewapatia hao Sikiza habari ilikuwaje?
Ambayo waliambiwa wasifanye kazi katika siku hiyo, wafanye ibada tu.
Sasa wale walikuwa wameambiwa wasifanye kazi, wafanye ibada tu, Mungu aliwapatia hao. Ndio tunapewa kisa hicho na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini sisi ni umma ambao Mwenyezi Mungu ametupa rehma. Unaona? Yaani tumeambiwa kila siku tunafanya ibada. Na Ijumaa inakuwa ni idi ndogo kwetu. Na Ijumaa bado tunaswali mara tano tena kwa raha zetu, wala hatuna kifua. Pole pole tu. So karibu katika Uislamu.
Hujajibu swali. Hii Sabato kulingana juu imeandikwa hata papo kwa
Kwa Qur'ani wamesema ilikuwa Jumamosi, lakini ilikuwa imepewa kundi fulani.
Kulingana na wewe Inaingia hiyo siku ya saba.
Naam. Hatujaambiwa siku ya saba, tumeambiwa Sabato.
Haijasema haijasema
Hii mambo ya siku ya saba ni fikra ya watu walileta. Sisi katika Qur'ani hatujaambiwa Sabato ni siku ya saba.
Kwa hivyo wewe ukihesabu haitakuja hivyo saba.
Si tumehesabu na yeye haijakuja. Sasa labda wewe uende uulize mchungaji akuhesabie, akuletee hiyo hesabu uje nayo tufuate.
Na saba sio saba.
Sawa, so wewe enda, wewe ukipata mchungaji akuhesabie, wewe lete hapa tuhesabu, au Biblia akuonyeshe ni wapi nasema Wakristo waabudu Sabato ama waabudu Jumamosi. Sasa usiwe na wasiwasi. Karibu katika Uislamu. Tunakupenda kwa ajili ya Allah. Usije ukaenda motoni bure.
hilo jambo limekuchemsha sana hilo jambo.
Amechemka lakini ndio hivyo. Karibu sana. Karibu sana. Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Mimi naitwa John Ng'ang'a.
John Ng'ang'a, asante sana. Na mimi naitwa Salim Ngugi wa Nyoike. Asante sana. So Ng'ang'a, ukisikia Ng'ang'a najua mlima hiyo. Ehe, swali gani unge?
Mlima. Yangu itakuwa very short and brief.
Very short and brief. Ehe.
Kitu ni tatizo.
Wewe ni Mkristo Muislamu kwanza tujue.
Mimi Mkristo.
Mkristo, ehe.
Kitu nauliza kwa Kiislamu jihadi ni nini?
Asante sana. Jihadi ni nini? Jihadi ni jitihada. Jitihada maana yake ukienda kutafutia watoto wako chakula na nini unafanya jihadi. Kuna jihadi ya nafsi nini, na kuna jihadi pia ya kupigana. Unapovamiwa unapigana.
Aje.
Unapigana hivi 24:39 Qur'ani. 22:39 Qur'ani.
Oh, 22.
Unapigana hivi. Kwani kupigana unadhani ni unapigwa hapa unapatiana, karibia hapa uione na macho yako.
Oh, kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu. Wameruhusiwa kupigana
Wameruhusiwa kupigana
wale wanaopigwa
wale wanaopigwa, malizia, kwa sababu wamedhulumiwa.
kwa sababu wamedhulumiwa.
So mtu saa hii amekupata wewe umepumzika, ameanza kukuzaba makofi, wewe haujaruhusiwa ati ukiwa Muislamu utoke ukisema ati unaenda. Hapana, inaitangwa self defense. Hata ukienda kufunzwa karate, sikiza, ukienda kufunzwa karate, tulia, ndio nakuweka vizuri. Hata ukienda kufunzwa karate ama umeenda kufunzwa boxing, unaambiwa hujafunzwa uende ukapige watu. Hii inaitwa self defense.
Ni ya kimwili ama ni ya kiroho?
Sawa? So hii ni ya kimwili. Hii ni ya kimwili. Yaani wewe ukiwekwa kofi unapigana kiroho.
Umenilijibu.
Hii ni ya kimwili. Umeenda. Unajua ati hao wanasema ati vita ya kiroho ya kiroho. Hapana. Mtu akija kimwili unapambana naye.
Sio ile ya kusema kwamba ukipigwa shavu moja unageuza na pili hiyo hakuna.
Hakuna ati unageuza hii ya pili, hapana. Lau Mau Mau angepigana hiyo ya kiroho, sasa tungekuwa hapa na Kenya. Walipigana ya kimwili Mau Mau wakaingia msituni kwa mimi wananiita Salim, sijui wewe wanakuitaje?
Wanaita Charles,
Charles, Muislamu, Mkristo.
Mkristo.
Asante sana. Swali gani ungependa kuuliza? Tunaongea mambo ya dini.
Nauliza, umesema kuna vita ya kiroho.
Naam. Sisi hatuna hiyo vita ya kiroho. Yaani vita ya kiroho utapigana namna gani? Kuna vita pia ya unapigana na nafsi yako. Kupigana na nafsi yako ni kwamba unaizuia kufanya maovu. Unajizuia wewe mwenyewe kufanya maovu, sawa eh? Lakini pia hiyo ni jihadi, manake unaizuia nafsi yako kutofanya maovu. Lakini ukija kuna jihadi ya vita ya kupigana na kuna jihadi pia ya kwenda kutafutia watoto wako riziki. Inatokana na neno jitihada. Yaani kuna jitihada fulani unafanya. Na pia ukivamiwa unapigana na yule aliyekuvamia kwa sababu umedhulumiwa. Sawa eh?
Akikuua.
Akikuua ndio hivyo unakufa katika jihadi.
Unaenda peponi.
Kwa sababu ngoja, wewe unataka kusema maadui wamekuja wamevamia wanajeshi. Si kuna wale casualties zitapatikana, watakufa wengine na wengine watashinda kama itashinda. Ndio hiyo yako ilikuwa imeandikwa hivyo, siku yako imefika.
Lakini mtu hawezi kuingia nyumbani kwako.
Hakuna huruma kwa Mungu kuona huyu mtu amedhulumiwa kwa njia fulani, kwa sababu wewe ni mnyonge na umepigwa na umekufa. Sasa unakufa kwa njia yenye hukuwa unatarajia utakufa.
Sijakuelewa vizuri.
Wewe ni mnyonge, si ndio?
Saa hii watu wameingia kwa
Alafu watu wameingia kwako, aidha wanaingia na bunduki, aidha wameingia wako na nguvu, ni majambazi wamekuja wamekuvamia, wanasema lala chini na umelala na wamekunyonga. Sasa wewe umekufa tu kama takataka ama mbwa ya kawaida.
Sio kama takataka, hiyo ndio Mungu alikuandikia kifo yako. So wewe umekufa hivyo, Mungu ataenda kukulipa kwa sababu umedhulumiwa. Wale wamekuja wakakudhulumu, basi itakuwa wao kwa sababu kuua nafsi Mungu amekataza kabisa. Qur'ani 17:32. So wale watakuwa wamefanya makosa, lakini ile kitu unaelezwa ni kwamba wakikuvamia na uone uko na chance ya kuwaweza. Kama unaona huwa una chance usisumbuane nao, lakini kama una chance unawaweka chini vizuri sana. Inakubalika. Na hata ukienda kotini, jaji anasemanga ni self defense, ulivamiwa ndio hivyo unaachiliwa. Kwa sababu wakora wakiingia kwako ndio hivyo. Sikiza Mungu anasemaje.
Kwa jina Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema na mwenye kurehemu, wala msiwe nafsi ambayo Mwenyezi Mungu amekataza kuiua.
Mungu anasema usije ukaua watu. So wale wakiua watakuwa wamefanya makosa na wataenda jehannam. Mungu amekataza usiue nafsi. Kwanza amekuja akakudhurumu, anakuibia haki yako. Haufai kukula haki ya mtu mwingine, utakuwa unamdhurumu. Yeah.
In other words, shida ikitokea kwa mtu binadamu wa kawaida, kwa sababu unajua unaweza kuwa umekosa alafu ukakosa chakula hata na wewe umeona uko na shida, unaenda kunyonga mwenzako. Huyo mtu mwenye amenyonga ni sawa, kwa sababu alikuwa ana njaa ya kukula, alikuwa na.
Hiyo ni makosa, kwa sababu kama wewe uko na njaa hauna ya kukula, unaingia katika kiwango ya maskini. Sawa, kwa sababu wewe uko na njaa na huna kitu ya kula. Katika Uislamu unafaa kupewa kitu inaitwa sadaka, sio kwenda kunyonga nyonga watu. Na ndio unaona tunasema hii sadaka imekuwa ni wizi ya kuibiwa na matajiri. Yaani wale matajiri ambao wana uwezo bado wanaongezewa sadaka, wanakuwa matajiri, wanakuwa bilionea. Na ni makosa. Ingekuwa inasaidia hawa wanyonge ndio wasije na fikra ya kwenda kuiba ama kuingia katika crime. So wewe ukiwa uko na shida katika Uislamu unaambiwa kuna kitu inaitwa sadaka na kuna kitu inaitwa zaka, sawa? So ukipewa hizo unaendelea kufanya kazi. Kwa sababu binadamu anaweza kuja akateremka chini. So maskini hafai kwenda kuiba, anafaa kupewa sadaka 9:60 Qur'an. So wewe usiwe uko na shida ukaenda kuiba, ni makosa. Kwa sababu katika Uislamu ukishikwa inafaa unakatwa mkono, kigaja cha mkono hapa. Mwizi anakatwa. Unaona eh? Lakini kwanza upelekwe kwa kadhi, kadhi adhibitishe na kila kitu ambayo ndio jaji. Sawa eh? Lakini makosa kuiba, enda afadhali uambie mtu, sikiza habari.
Sadaka hupewa watu hawa mafakiri na maskini.
Na maskini, unasikia sadaka upewa hao maskini, sio waende wakaibe, hapana. So wewe ukiwa na njaa na huna kitu, sio vizuri kwenda kuiba. Ni vizuri hata kujiongea, sawa eh? Unaenda unapata ndugu yako, Waislamu wote ni ndugu. Kama wewe ni Muislamu, unapata Muislamu unamwambia mimi hapa leo nimelemewa, niko na kadha wa kadha wa kadha. Ni Muislamu halisi, lazima atakunusuru, kwa sababu ukinusuru Muislamu mwenzako, naye Allah atakunusuru hapa na siku ya Kiyama. Unanipata vizuri? Na inakuwa ni mtihani kwa yule ambaye yuko nazo, lakini sio uende ukamuibie. Ukienda kumuibia hiyo tena ni dhambi unapata. Bara vizuri eh? Na hii yote maskini unaona wanakuwa wengi ni kwa sababu wanadamu wengi wanataka kupora mali yote abaki nayo peke yake. Hii ardhi inatutosha, mali ambayo Mwenyezi Mungu ameweka inatutosha, lakini binadamu anataka achukue mali yote abaki nayo, alafu cha ajabu anaondoka hali ya kuwa hana chochote. Mali anaiacha hapa hapa duniani. Na ndio unaambiwa huyu binadamu anakuwa na akili ambayo haieleweki vizuri. Ameingia duniani bila chochote na anaondoka duniani bila chochote. Alafu akiingia anataka akusanye mali yote, hata ile haki yako anataka achukue.
Sasa ndio tunasema swali, sisi Wakristo huwa tunasema wewe unadhulumu wanyonge na Mungu tunakuachia Mungu. Sasa tukisema umedhulumu mpaka tumekufa, unatunyonga hata kama tuko hai.
Na dhuluma ndio kitu mbaya sana. Hata usiwahi tarajia mtu akwambie nimekuachia Mungu. Hiyo ni mbaya zaidi. Afadhali mtu akupeleke kwa polisi, mmaliziane kwa polisi. Mtu akikwambia nimekuachia Mungu, basi we maisha yako yanakuwa mabaya mno. Kuna jamaa mmoja, kisa inapeanwa, ni kisa, alikuwa ni askari. Ule askari akawa amepatana na mtu ambaye anatega samaki.
Ule mtu ametega samaki, amebeba samaki yake. Ule askari akawa anahitaji hii samaki, akamwambia nataka hii samaki. Huyu akamwambia siuzi, napelekea watoto wangu. Ule askari kwa sababu ana ile uzito na uaskari wake, akamwekelea ngumi ule jamaa na akachukua samaki yake. Katika ile kuvutana vutana, alidungwa hapa kwa kidole na ule samaki, akaenda akala. Naye huyu aliyenyang'anywa akasema, mimi ya Rabbi, mimi sina uwezo, mimi ni mnyonge, huyu ni mtu ana cheo ana nini, mimi sina uwezo, lakini nimemwachia wewe upambane naye kwa sababu yeye ana nguvu, mimi sina. Ule askari unaambiwa wakati alikula ile samaki akamaliza, baada ya siku mbili anasikia kidole inawasha. Alipoenda hospitali kwa sababu imezidi, aliambiwa na daktari, hii kidole lazima tukate, manake ile virus imeingia hii kidole itakuwa bala, ikakatwa kidole. Alipokaa baada ya siku tatu, ule uchungu ukaingia kwa kigaja mkono. Alipoenda kwa hospitali akaambiwa lazima tukate hii kigaja kwa sababu ikiendelea hivyo itakumaliza. Ilipokatwa kigaja ndio akajiuliza nilifanya nini? Akajua kumbe hapa alidungwa na ule samaki aliyemnyang'anya ule mnyonge. So usifurahi sana kuambiwa na mtu nimekuachia Mungu. Mungu analipisha.
Ndio kwa sababu kwa Wakristo tunasema tuko na vita ya kiroho. Vita ya kiroho sio vita ya kupigana na nguvu yako. Unawachia mtu Mungu tu mwenyewe adili na yeye pole pole.
Hiyo ni mambo mawili tofauti.
Ama namna gani? Tofauti ya
Hiyo ni mambo mawili tofauti kwa sababu nchi ambazo ziko na Wakristo si kuna wanajeshi
Kuna wanajeshi ya.
Wanapigananga vita ya kiroho.
Hao unajua si wa Mungu, hao wanapigana kidunia.
Yoeli 3:9 sikia.
Kuna wenye wanapigana kidunia.
Sikiza basi. Yoeli 3:9. Nyinyi mmelishwa mambo mengine. Kuna wakati mtu akija kupambana nawe huwezi tena muoga. Mungu anasema hata ingia, hata nitakuonyesha katika Ufunuo. Unanipata vizuri? So inategemea ni situation gani, ila kuchokoza ni makosa. Yoeli 3:9.
3:9 nasema tangazeni haya katika mataifa, katikati ya mataifa.
Yoeli. Tangazeni,
Takaseni vita.
Unasikia takaseni nini?
Vita.
So watu walikuwa wanapigana zile vita. So vita inategemea umepatwa namna gani. Sawa eh? Kwa mfano Maumau wangesema wanapigana vita ya kiroho, wazungu si wangeenda?
Maumau hawangeenda.
Oh, hawangeenda. So ilibidi Maumau wapigane vita ya kimwili.
Hiyo sasa ilikuwa vita ya kimwili.
Sasa kunategemea, kuna wakati mwingine inahitaji ya kimwili. Ndio Maumau wakaingia msituni. Sasa wasingeingia bado tungekuwa ukoloni ya wazungu hapa, lakini wazungu walipoona hii imechacha sana, wakienda pande hii sijui kuna nani, pande hii kuna nini, ikabidi wagure. Pata vizuri eh? Lakini wewe sio uende kuchokoza watu, sawa eh?
Sasa tuseme hao watu wa hizi wa Pokoti hao wenye wanaibanga mang'ombe na wanakuja. Ukiibia
Sasa ule ni mwizi, wale watadili na askari.
ni sawa.
Kuna askari Kenya, kuna katiba Kenya, wale ndio serikali watadili nao. So hawa wako katika maandiko, wachana nao Wapokot.
Sababu hao wanashinda vita, alafu wanakuja wanachukua ng'ombe zako na wanaendelea.
We. Hiyo sasa wanafanya makosa na ndio unaona wanashikwa na polisi wanapelekwa gerezani. Sasa kama we ni Pokoti, jichunge sana, polisi watakuchukua kama unaiba ng'ombe za watu, wachana na ng'ombe za watu. Sawa, fanya kazi, nunua ng'ombe zako. Sawa eh? Hiyo itakuwa ni wizi. Na wizi ndio unaona tuko na General Service Unit na vikosi mingi Kenya, na tuko na Stock Theft, wale ambao wanadili na hiyo kitengo wanapambana nao.
Hiyo ni wizi.
Maanake serikali imejipanga, haikusema iende ikapigana nao kinini, so wachana na hao.
Lakini wakifaulu waishi maisha mazuri tu.
Wanafaa wawe Waislamu.
Wakifaulu au Wapokoti wakifaulu
Wakiwa Waislamu waachane na hiyo. Wakifaulu kufanyaje?
Hawezi kufaulu na kitu cha wizi.
kukunyang'anya ng'ombe yako uende kuishi maisha mazuri.
Hauwezi kufaulu, goja kwanza, hauwezi kufaulu na pesa ya wizi au kitu yote ya wizi. Na ndio unaona la wewe utafanya dhuluma ukachukua mali ya watu, Mungu anakuletea ugonjwa, inakula hiyo mali yako yote uliodhulumu watu, kisha inaisha, ndio na wewe unafariki. Mungu hapa hapa, hamna kwenda mbali, so tulia.
Ndio kwa sababu Wakristo tunasema tuko na vita ya kiroho.
Goja dakika moja. Aya, uko na swali lingine?
Hapo ndio mnaturudisha ya mambo ya vita ya kiroho. Hapo mimi bado nashikilia kwa sababu kuna vita ya kiroho. Wewe huna nguvu, wewe huna nini.
Sasa nimekueleza hiyo, nimekujibu na nikakueleza kuna vita ya kiroho, nikakueleza vita ya kiroho ni unapambana na nafsi yako usifanye maovu. Nafsi inakuamrisha uende ukazini na wewe unaikataza usiende kuzini. Hiyo ni kupambana na nafsi yako.
Hata paka umeambiwa Huwezi ukapigana na pepo kwa maombi tu. Kuna pepo wengine wasikiagi maombi.
Kabisa. Lazima upambane na nini ya kawaida. So karibu sana na hiyo vita ya kiroho, we baki nayo, jaribu kuondoa ile nini.
Pambana nao kwa mateke na ngumi na
Lakini akija mtu akuweke kofi, basi usiende ukilia ama ukasema ya kiroho, lazima nawe utanini, ndio hivyo.
kwa sababu yeye haja kupiga vita vya kiroho.
Ngoja kwanza, kuwa mpole na upumue kwanza.
Haina shida.
Mimi wananiita Salim, wewe wanakuitaje?
Ni Clinton Odhiambo Kadui, adui wa shetani.
Hebu rudia vizuri.
Clinton Odhiambo adui wa shetani, Kadui.
Wewe ndio unakuanga adui ya shetani eh?
Ndio huyo.
Okay. Mlifanyana nini na shetani?
Mimi nilimchukia maana yake ananidanganya na sipendi mwelekeo wake.
Mlionana na yeye?
Hapana, kwa matendo yake ambayo siyapendezi, hayapendezi.
Alikuwa akifanya matendo yako wapi?
Ni sawa. Swali langu ni moja.
Kabla hujauliza swali, ngoja kwanza, nakupa nafasi ya kuuliza swali.
Je, hiyo yenye nanieleweka. Hiyo ni jina langu na ni hivyo ni ahadi yangu jinsi nimeahidiana na Mungu.
Na hakuna shida. Wala sina shida. Nataka ili kila mtu aelewe. Wewe uliwahi muona shetani wewe?
Wewe umewahi muona Mungu?
Hiyo takuja baadaye. Yangu sasa nakuuliza, unaniuliza. Nimeuliza hivi, wewe umewahi muona shetani?
Sijawahi muona shetani. Wewe umewahi muona Mungu? Swali langu.
Mimi sijamuona Mungu, ila manabii wamenifundisha kuhusiana na Mungu na sheria za Mungu wamenifunza.
Ndio hiyo sasa. Hadi mimi pia nimefunzwa hivyo.
Umefunzwa na?
Nimefunzwa kulingana na vitabu jinsi natukana. Kama ukienda Isaya 43 inatuambia kwamba pale mwanzo Mungu aliumba dunia akiwa peke yake, lakini sasa hivi kuna wale wengi ambao wanaitawala.
So Mungu sahi atawali dunia.
Sasa ni wewe mwenyewe uchukue nafsi yako uwe, ha?
Alishanyang'anywa mali yake au?
Ni wewe mwenyewe uchukue nafsi yako uchague mwelekeo, unaelekea njia gani? Mimi nilichagua njia ya Mungu.
Weka swali yako.
Umeridhika?
Unajua nimeniambia sahi kuna watu wanatawala dunia, nikashindwa wanatawala wapi, wakati mimi najua anayetawala dunia ni Mungu.
Ndio hiyo sasa.
Because hakuna mtu ambaye anaweza tawala dunia ya Mungu.
Ndio maana yake ni kwa adui ya shetani.
Mungu ndiye anatawala dunia, na ndio unaona kila mtu anakufa kwa sababu Mungu ndiye anaamrisha vyenye anataka.
Ndio hiyo.
Sasa swali yako gani?
Swali langu ni je, nimesikia mwenzangu akisema kwamba kuna vita vya kupigana.
Awachana ya mwenzako. Swali yako gani?
Hiyo swali ndio hiyo. Nimetaka nielezee ni wapi ambapo imeandikwa ya kwamba kuna mapepo ya kuchapwa na viboko. Nataka nipe hiyo andiko.
Sijakuelewa.
Amejibu mwenzangu ya kwamba kuna vita vya kupigana kiroho na kuna vita vya kupigana kupiga mapepo kwa viboko na mangumi. Nataka nipe hiyo andiko. Hiyo tu peke yake ndio ni swali langu.
Hiyo andiko sijaona.
Niridhike nayo.
Hiyo sijaona.
Sasa maana gani mwatudanganya kwamba kuna vita vya kimwili? Vita tunajua kwamba ni vita vya kiroho.
Nani? Acha jazba.
Asante. Hii ni jazba uko nayo kwa sababu unajua Israeli
Na wajua.
wanapigana vita ya kiroho ama wanapigana vita ya kimwili?
Mimi nikifuatilia Biblia, sifuatilia sasa hivi.
Haya, sawa. Haya, ni sawa.
Wewe tutasumbuana na
Ni sawa kuelewa, ni sawa.
Eh?
Wacha tupate hii ya mwisho twende. Maanake muda nayo naambiwa. Sawa, kama magharibi imefika ni kesho. Nimeambiwa muda imeisha. Wacha tuulize kesho inshallah. Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.